Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mama Dangote pia bwana ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la TCRA kuifungia Wasafi TV, na tunafahamu kabisa kwamba kama tunavyojua hili swala sio dogo, adhabu ambayo imepitishwa si kidogo, miezi 6 ise parefu sana.
Wasafi TV. Kweli. Miezi 6 parefu sana kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tujaona ndugu au mtu yoyote kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz amezungumzia kuhusiana na hilo swala, lakini Mama Dangote kaona afunguke bwana.
Yeah. Kweli.
Unaambiwa kwamba kwenye kila maisha
Yep.
ya mtu kuna sad moments ambazo lazima anapitia katika hustling zake.
Mm. Kweli kabisa.
Kuna sad moments ambazo kila mmoja waga anapitia, hata kama umezaliwa ukazikuta pesa zipo nyumbani lakini katika kuziendeleza zile pesa lazima kuna sad moments ambazo unakuwa unapitia, unatamani ukate tamaa lakini unajipa moyo na kuendelea mbele, au sio?
Yep. Katika upambanaji wako. Kweli. Unasonga mbele. Na huo ndo wanaume. Japokuwa kuna wengine ambao wanakutana na changamoto mpaka anaamua, kuna watu mpaka wanaamua kujiua. Mimi na matatizo, mbona niandama matatizo? Ile sio njia sahihi ya wewe kujitoa duniani kwa sababu umekutana na changamoto. Yaani unapotoa changamoto yoyote, maana yake wewe wanakupima, je, unaweza kuhimili tatizo?
Na
Pambana.
wanasema kwamba Mungu hatoagi changamoto kubwa kukuzidi
Maanake ukiwa na tatizo lolote imekuface wewe, basi unaweza kulimudu na kulitatua pia.
wewe, na unaweza kulitatua,
Kwa hiyo itakuwa ukipata tatizo, changamoto yoyote,
igeuze kuwa fursa sometimes.
pambana uweze kuiondoa, ubaki maisha, yaani maisha mengine yaendelee kama ilivyokuwa kama zamani.
Kweli. Sasa kitu ambacho Mama Diamond amekifanya ni kwamba kaposti kwanza kabla ya yote amerejea nyuma akachukua video ambayo Diamond alionekana kuimba. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Mama Diamond kaweza kuiposti, alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho amekiandika.
Nilipoanza mziki bali na dhiki, nimekutana na matatizo, nilikuwa rafiki sithaminiki bado kidogo, yani wangu moyo umevumilia dharau na masimango mi.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza hiyo ngoma ni Binadamu eh?
Ya binadamu.
Binadamu Wabaya. Anasema alipoanza mziki
Mbali na ziki.
ukiachilia mbali na ziki alikutana na matatizo mengi sana.
Matatizo mengi sana.
Yaani ana shida kwao, hamna hela hata ya kurekodia, lakini huku mtaani pia nakutana na mambo mengi sana.
Yeah. Tena anakutana na mambo mengi sana.
Kwa hiyo kidogo tu akate tamaa, lakini akapambana mpaka leo hii tunamuona si tena Diamond ambaye alikuwa ni wa 2009 bali Diamond wa 2021.
Yaani kidogo tu akate tamaa. Kabisa. 21.
Na Diamond, Mama Dangote sasa baada ya by the way hapo alikuwa ni kwenye chakatua, au sio?
Ilikuwa ni chakatua ambayo ilikuwa ni tarehe, ilifanyika tarehe, ilikuwa tarehe 2 3.
Yeah. Ilikuwa sijui tarehe 2 ile. So baada ya Mama Diamond kupost hiyo clip, akaja akaandika kwamba stay strong Nasibu Tomkaka. Stay strong Nasibu Tomkaka.
Mkaka.
Alafu akaweka pale vimoja fulani vya kushukuru pamoja na akamtagi pale Diamond Platnumz, au sio?
Diamond Platnumz. Na hizi ni issue kubwa ya kufungiwa au ni maanake mama anatia moyo kwamba anaona sasa mwanangu kuna situation fulani ambayo sivyo anapitia kama mzazi, kwa sababu alikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa ameshaongea, yani kutia neno labda hata kumwambia pole, sini labda mamake amesema mwanangu kuwa imara.
Ya. Na. Kuwa imara. Haya ni matatizo toka zamani ulikuwa unapitia na wewe mwenyewe ulishagawahi kuimba.
Kuwa imara. Ulikuwa unapitia. Kwamba kuna matatizo tofauti tofauti.
Lazima ukutane nayo.
Mbali na dhiki, yani matatizo yanakuwepo mengi.
Matatizo yanakuwepo mengi. Kwa hata swala hili la kufungiwa litapita.
Keko.
Comment za watu hapa ni nyingi sana.
Kweli.
Wa kwanza huyu hapa anaitwa Dida amekuja na kusema kwamba yatapita tu yote insha Allah. Namuona hapo mwingine anasema kwamba Tom Kaka, Mungu yuko anaona haya yote unavyonyanyaswa. Yaani Tanzania pekee ndo nchi ya ambayo wasanii wananyanyaswa.
Yeah.
Anasema eti duniani huko wasanii wanatembea hata uchi ni kawaida tu. Huyu mwingine anasema kwamba hawa TCRA jamani, inabidi wapunguze adhabu. Kwa sasa kwamba jamani, Gigi kaonekana huko arudishe remote ya TV au bado hajaonekana jamani. Kuna sasa kwamba tunajua kuwa ni fitina ndogo ndogo tu lakini yatakaa sawa.
Watu.
Kwa sasa kwamba jamani, nini kimetokea?
Kwa sababu kwamba da, big up sana mama kwa kumtia moyo mwanao. Mungu ni mwema, atafanya wepesi, kila jambo lina makusudi mbele ya Mungu.
Okay.
Unaona sasa kwa kweli ya, unajua Mama Diamond kuposti hicho kivideo hicho kifupi kwa kweli kimewagusa watu wengi ya, kimewagusa watu wengi sana.
Kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Kifupi ya watu wengi sana. Kwamba na yeye amechukua tu kidogo tu kwamba maana anachanga amechukua kile kipande tu kile kadogo, mbali na dhiki nilikutana na matatizo sana, sisaminiki, sikuwa rafiki, bado kidogo tumenikate tamaa, vitu kama vile.
Na matatizo acha kabisa.
Kwa hiyo anamwambia mwanangu, be strong.
Yatapita. Be strong. Be strong.
Mama anajua kizungu. Be strong, stay strong my son.
Be strong. Stay strong my son. Tonkaka.
Kabisa.
Ya, unasema kwamba ana moyo wa ujasiri sana huyu mnyama, maana wengine wangekuwa walishakata tamaa. Kwa sababu kwamba neno la mama lina nguvu sana kuliko chochote.
Kuliko chochote.
Neno la mama lina nguvu sana.
Lina nguvu sana. Kweli.
Unasema kwamba kukaa kimya ni busara. Kunaweza kwamba insha Allah, Allah Bibi Latifa atafanya njia pasipo na njia kwa ajili ya hili. Kasa kwamba my Simba, God is with you Abdul. Kasa kwamba kwamba unampaga maneno mazuri sana mwanao. Kwamba unampaga maneno mazuri sana mwanao.
Ameaminia maneno mazuri.
Kasa kwamba litapita tu hili nalo.
Sawa sawa.
Kasa kwamba huyu Gigi mnakuaga kwamba huyo Gigi muwe mnakuaga mnamkagua kabla ya show.
Mnamkagua kabla ya
Kwa sasa kwamba soon itakuwa poa inshallah. Kwa sasa kwamba poleni sana, never mind mama, Mungu yupo nawe Simba. Kwa sasa kwamba be strong Simba, soon hili nalo litapita buda. Kwa sasa kwamba hili nalo litapita.
Okay.
Kwa sasa kwamba Gigy Money kachomoa nyaya jamani. Kwa sasa kwamba Baba Junior. Huyu mwingine anasema kwamba Allah ndo mjuzi zaidi. Kwa sasa kwamba mama, ile zawadi uliomtunza Msizwa sasa inakuwaje? Jamani, watu tuko kwenye mambo vitu vya serious.
Mambo mengine kabisa, lakini mtu anakuambia tunaenda pote pote, tunapita pote pote. Lakini tuko kwenye masuala ya mama mtu ameamua kuonyesha na kumfariji mwanaye kwamba kuwa imara, wewe ni mwanaume na mwanaume amezaliwa kukutana na changamoto tofauti tofauti, sio mwanaume tu, kwa wanadamu wote.
Very very serious. Muda wote.
Kwa hiyo unapitia changamoto tofauti tofauti, inafikia hatua zinaisha. Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo utapitia njia hii, lazima utatokea hapo, utafika huku na huku na huku. Ili uwe strong zaidi.
Sasa kwamba mama always kichwa yupo positive. Kwa hiyo kuna mwenye sasa kwamba ni ukubwa mama. Kwa sababu kwamba mama Dangote kijana huu ana vituko. Huyu mwingine anasema kwamba Mungu wetu aliye juu ni mwema, yatapita, ni changamoto tu za dunia. Anasema Mungu awape moyo wa subira kwenye kipindi hiki mnachopitia. Kwa sababu kwamba stay strong brother. Kwa sababu kwamba kila kitu kitapita Baba T. Kwa sababu kwamba najaribu sana kuwaza sana ila nakosa hitimisho. Nini hiki kinafanyika kwa sasa? Vijana ambao bado wanatafuta kwa nguvu sana, hii adhabu ni kubwa mno. Wapo watu wanaotegemea miezi, kwamba wapo watu wanaotegemewa miezi hiyo yote, kuanzia familia nzima bado wanasomesha watoto na ndugu zao pia, bado inakuwa hivi. Alafu tena tunaambiwa afanye kazi kwa nguvu, tusizagae mitaani. Hakuna kikubwa sana kilichofanyika kustahili hii adhabu. Ifike pahali tuelewe nguvu wanazotumia kutafuta maisha. Stay strong Simba, kwa na familia yote ya Wasafi. Kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake bwana, ya kulingana na jinsi ambavyo ameguswa.
Ya kulingana na jinsi alivyoguswa.
Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.